Umoja wa Ulaya umependekeza kuweka kikomo cha bei ya gesi ya Urusi, ikiwa ni saa chache tu baada ya kiongozi wa taifa hilo kulaani wazo hilo. Bei ya nishati imepanda baada ya Urusi kuivamia Ukraine kijeshi, hali ambayo imefanya mataifa yapatayo 27 ya Umoja wa Ulaya kuchukua hatua. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameishutumu Urusi kwa kutumia mauzo yake ya gesi kama silaha ya kukabiliana na vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi. Rais wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameelezea umuhimu wa kupunguza nguvu ya Urusi katika kuendeleza mapigano inayofanya Ukraine.
We aim at lowering the costs of gas.
Na hapo nikimnukuu akisema, tunalenga kupunguza gharama za gesi na kwa hivyo tutapendekeza kuweka kikomo cha bei katika gesi ya Urusi.
And therefore we will propose a price cap on Russian gas. Of course, the objective is here very clear. We all know that our sanctions are deeply grinding into the Russian economy, but Putin is partially buffering fossil fuel revenues.
Bila shaka lengo hapo liko wazi. Sote tunajua kwamba vikwazo vyetu vinaumiza uchumi wa Urusi. Kwa hiyo hapo ni lazima kupunguza mapato ya Urusi ambayo Rais Putin anayatumia kufadhili vita vya kikatili nchini Ukraine.
So here the objective is we must cut Russia's revenues war in Ukraine.
Lakini hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Moscow itajibu hatua hiyo ya Umoja wa Ulaya ya kuiwekea kikomo bei ya gesi yake kwa kusimamisha kabisa usambazaji wa gesi hiyo. Amesema hawatawasambazia nchi za Ulaya kitu chochote ikiwemo gesi, mafuta pamoja na makaa ya mawe iwapo watafanya tofauti na maslahi ya nchi yake. Wakati Moscow ikitoa kauli hiyo, tayari bomba kubwa la gesi kuelekea kaskazini mwa Ujerumani limefungwa kwa kipindi kisichojulikana, huku Urusi ikilaumu vikwazo vilivyowekwa na nchi hizo. Wiki iliyopita kundi la nchi za G7 zilitangaza kushusha bei ya gesi ya Urusi, hatua ambayo imedai itapunguza mapato ya Urusi kwenda Ukraine kwa kile inachosema yanatumika kwa ajili ya kuimarisha vita, pamoja pia na kudhibiti mfumuko wa bei katika nchi za Magharibi. Katika hatua nyingine, watafiti kutoka nchini Finland wanakadiria kuwa Urusi imepata kiasi cha dola za Marekani bilioni 136 kutokana na kupandisha kwa bei ya gesi katika kipindi cha miezi 6 nchi hiyo ilipoivamia Ukraine kijeshi, huku uagizaji wa nchi za Ulaya ukichukua zaidi ya nusu ya hiyo. Urusi iliivamia Ukraine kijeshi Februari 24 mwaka huu na mpaka sasa inadhibiti takriban maeneo matano ya Ukraine.
Ni taarifa yake Halima Nyanza.